Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli akizungumza na mabalozi mwanzoni mwaka huu alihakikishia kwamba utakuwa uchaguzi huru na wa haki na wa wazi. Alishuhudia, ndugu wananchi, ni tofauti kabisa na maneno hayo, sio tu kwa upande wa Tanzania bara, lakini Zanzibar maji na unga umezidi maji. Nao taarifa kwamba Pemba karibu wagombea wa ubunge wa chama cha ACT Wazalendo wote waliwekewa pingamizi za kipuuzi za kipumbavu kabisa. Katika hao mpaka sasa hivi naambiwa wanane wameruhusiwa, wataendelea kugombea, 10 bado wanasubiri maamuzi, ambapo jambo la kusikitisha ni kwamba wanaoweka pingamizi ni wasimamizi wa uchaguzi ambao kwa mara ya kwanza katika historia ya Zanzibar wametolewa kutoka bara, na wote ni maafisa wa usalama wa taifa. Wamekuja kwa maagizo maalum ya Pombe Magufuli kwamba hakikishe wagombea wa ACT Wazalendo wanaenguliwa. Sasa unakuta mgombea anaambiwa kwamba kawekewa pingamizi na mgombea wa chama fulani, lakini yule ambaye anaambiwa kaweka pingamizi anakataa mwenyewe, anasema si kweli, hajaweka pingamizi yeye kwa barua. Kwa hivyo ni jambo ambalo limepangwa, na tunajua kwamba kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa Pemba ndio wakiratibu shughuli hizo kutokana na maagizo ya Pombe Magufuli. Sasa natoa wito kwa wanachama wote wa ACT Wazalendo, na nazungumza kama mwenyekiti wa chama. Wito wangu ni kwa wanachama wetu wote na wapenzi wote na wote wapenda haki na amani katika nchi nzima, bara na Zanzibar, kwamba sasa imetosha, sasa imetosha, liwalo na liwe. Wito wangu wananchi, kuweni tayari wakati wote. Asanteni.